Ukisema hakuna mwenye haki zaidi ya mwenzie, sio kweli, ni uongo.
Hata movies zipo katika kiwango cha juu, na pia imenisaidia kwamba sio lazima mpaka niende dukani kufuata kuangalia mikanda, kununua mikanda. Popote pale nilipo, as long as nina simu yangu, nina laptop, naweza nikaangalia na kufurahia movie.
Programu hii tumishi imekuwa jukwaa muhimu kwa filamu za Kiswahili, ambapo sasa zinaweza kuonekana kirahisi, lakini pia kupata wigo mpana.
Tunajua kuna changamoto kwenye production na tunajua na tuna mipango thabiti ya kuweza kusaidia kuweza kupelekea Swahiliflix iwe na taswira fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeanza kuvifanya ambavyo usingevitaja hapa sasa hivi, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba baada ya muda mfupi sana itakuwa ni sehemu pekee ambapo ukitaka kitu chenye quality nzuri unaweza kuja kwetu. Kwa hiyo tunajua hilo lipo na tunalifanyia kazi kwa bidii sana.
Kazi zetu zitaonekana kimataifa zaidi, kwa sababu watu wote watakaweza kuingia wataona kazi zetu kwa wingi. Ina maana sasa la msingi ni sisi tu sasa kuamua kufanya kazi zilizokuwa bora.
Watu walikuwa hawafanyi kazi kwa sababu walikuwa hawana kazi kwa kuipeleka waipeleke wapi. Na tunaweza kusema ujio wa Swahiliflix maana yake ni kuzaliwa upya kwa tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania.
Yaani kwa kiwango tu nilichokiona kwenye movie ya leo kuna matumaini, yani tunafikia vile viwango ambavyo wenzetu ambavyo tunazidi kwa nini kuwasifia.
Mahaba Marhaba ni historia yangu iliyonitokea.